Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, Agano Jipya, Agano la Kale lilikuwa na masharti ya ibada. Masharti ya nini? Yaani palitengwa. Ilikuwepo eneo la kwanza ambalo lilikuwa linaitwa patakatifu, au lilikuwa linaitwa gallery, ukumbi wa wazi. Hilo eneo ndilo kila mtu alikuwa anafanyaje? Kafika. Ukitoka hapo unaingia chumba kingine kilichokuwa kimewekwa kwa pazia. Hapo ukienda hapo hapakuwa na pazia, palikuwa tu na mgawanyo, yani kulikuwa kumegawanyika, yani kama kangazi kadogo hivi. Hapo paliitwa patakatifu. Hilo eneo ulitakiwa ukiwa pale unajiuliza, hivi mimi vipi mimi? Nilionana jana na kuhani kwenye mambo ya nini, alisema ng'ombe wangapi nimeshatoa. Nini vipi? Hivi mimi safi. Unaenda hapo sasa. Hapo ni kwa ajili ya utumishi. Pale ni kwa ajili ya kuwa wewe ni muumini, wewe ni Mwisraeli. Lakini hapa sio kwa sababu ya Uisraeli wako, ni utumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kukawepo na eneo la tatu ambalo lilikuwa limefunika na pazia. Hapo ni patakatifu pa patakatifu. Kazi ya pale, ukifika kule ndio unaongea na Mungu. Ukiwa hapo kwa patakatifu hakuna kuongea na Mungu, unaongea na kuhani. Bwana asifiwe. Lakini ukienda kule unaongea na Mungu, na huko hawaendi wengi, anaenda mtu huyu kuhani wa azamu. Na yeye alikuwa na shida, ili agano halikuwa bora kweli. Alikuwa na shida, inabidi mumfunge kamba. Wakati anaondoka hapo, anafungwa kamba, anawekewa zile zinapigwaga kamba kwenye ngoma ya Kisukuma, fanya hivi manjua yale anawekewa yale, akiwekewa yale na hiyo kamba sasa inashikiliwa huku na wataalamu wazoefu wale makuhani wengine. Akiwa kule ndani anakaa, wanapiga hesabu, mbona amekaa muda mrefu, maelekezo yamezidi au? Wanavuta kamba, wakivuta kamba inabidi ajitikise, akijitikisa wanasikia, wanasema hii hajafa. Kwa sababu taratibu ilikuwa kuhani akienda akiwa sio mtakatifu, hajafikia kiwango cha juu cha utakatifu, kuhani anakufa. Kwa hiyo wao hawataki usumbufu. Akivuta halafu utikisi, wao wanasema kazi imeisha, wanavuta tu hiyo hiyo kamba utoke. Unaona watu walivyokuwa wakorofi, hawaendi. Siku hizi mnajifanya kila msiba mnaenda, hawaendi kule. Anapiga sasa, nini sasa? Amefia kule ndani. Vuteni, leteni vijana wenye nguvu hapa, wavute kamba atoke, mambo yamemshinda huko. Huko shughuli ni nzito. Hofu ilikuwa kubwa. Patakatifu pa patakatifu palikuwa ni mahali pa juu sana. Hapakuwa na mtu aliyekuwa anaogopa anaenda huko. Wote waliogopa. Agano hili jipya likapasua pazia, kila mtu anaenda. Amen. Anaweza kafika kwa Bwana. Shida tulionayo sasa hivi, watu wameamua tu kujifanya vichaa, wanaenda patakatifu pa patakatifu wakiwa wanajua wana shida. Kinachotokea ni nini? Roho zao zinakufa kabisa. Hata kama unamwona anatembea, ila roho yake imefanyaje? Baada ya hapo tutaona mateso anayopitia kwenye mwili baadaye. Niliwahi kuwashauri hapa na leo niwashauri tena, nikiwa nazungumza hii nimekumbuka kama inaunganisha vizuri. Hapa kanisani hapa Smart Generation, jinsi Mungu ambavyo atatupa kufanya kazi miaka yote ambayo mimi nitamtumikia. Mimi sishughuliki kujua matendo yako mtaani. Nitakuwa kichaa. Yaani ndio inafuatia. Vipi ofa? Kuna kitu fulani. Nani fulani nyingine? Una wewe? Hiyo haiwezi kufanya hiyo. Ila ninachofanya nitakwambia kweli ya Mungu. Amen. Alafu wewe uwe Mkristo, wewe ndio uwe. Wewe ndio uwe Mkristo, wewe. Wewe ndio uwe barua, wewe ndio uwe nuru, Sio mimi, wewe uwe nuru, maana na mimi napambana niwe nini? Nuru. Wewe. Sasa nikawaambia vitu vya kujilinda navyo, mjilinde navyo kwa nguvu sana. Cha kwanza, jilinde sana na ushirika mtakatifu wa hapa. Sio kawaida. Toka nilipoanza kufundisha kuhusu ushirika, niliwaambia nimeona watu waliopona, nimeona watu waliokufa kiroho hata kimwili. Ushirika sio mchezo hiyo. Sasa niwape siri leo, ndio maana mimi siwaletei ushirika hivi. Mlishaona na unawaletea. Naweka hapa kwenye meza, uje uchukue mwenyewe kwa akili, yaani zikiwa zina akili zako mwenyewe. Yaani hiyo sio chakula cha kawaida. Sio chakula cha kawaida. Kama hauko sawa, pale tunasemaga ufanyaje? Ujihoji kila siku. Hiyo sentensi hata kama nina haraka, sisahau kuambia jamani, aliyeokoka na kubatizwa, lakini sifa ya pili, ajihoji. Unajua tofautisha ule ushirika mtakatifu, ule ushirika mwingine na ushirika mtakatifu ambao unaandaliwa kwa mawazo, na kuhani naye anasema hii tende hivi. Ni hatari. Hiyo ya kwanza. Lakini jambo la pili nikasema kwenye utumishi uwe makini sana. Kama hauoni una sifa za kufanya utumishi, sio lazima ufanye. Kaa tu. Amen. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hiyo unajikuta mtu mwingine anajifanya kichaa. Mambo yake anajua ameshaharibu. Anajifanya tu. Acha tu nione, nisipoonekana wataona kama vile mimi siimbi. Afadhali tukuone huimbi. Utengeneze kwanza na Yesu. Amen. Ni afadhali, ni mara mia tukuone ufanye huduma, tukuone hujashiriki meza ya Bwana, lakini unatafuta kupatana na nani? Oh. Walikuwa wanavuta kwa kamba. Siku hizi hatuwavuti kwa kamba kama lile agano. Siku hizi unakufa huko huko rohoni. Unashangaa kulikuwa na ndoto zilikuwa ndani yako zinakufa. Kulikuwa na huduma ilikuwa ndani yako haiwezi kukusaidia chochote. Unashangaa familia nayo hata haikuelewi. Unashangaa kila kitu hakiendi vizuri. Mtaani nako ni kama vile wewe una nuksi. Unakuwa unajiuliza vipi, kama vile unanuka, kumbe ulikufa rohoni. Watu wanasikia harufu ya kifo cha rohoni, wanaanza kuunganisha kwamba si ndio huyu huyu. Baadaye kwa sababu watu wengi wanakutenga, mifumo mingi inakutenga, fedha nayo inakukimbia, unajikuta na maisha nayo yamekufa. Baada ya maisha kufa, na wewe mwenyewe unadhofika, na baadaye unaweza kuaga dunia. Asikudanganye mtu akakuonyesha fahari alionayo leo eti ni kubwa kama amekufa. Marehemu ni nani? Marehemu ni marehemu hata kama amevaa suti, au sio? Kwani yeye wameonaje wamevaa suti? Kwenye jeneza hawapo wamevaa suti, lakini ni nani? Ni marehemu. Hata kama angepewa gari akae peke yake, marehemu ni marehemu. Celebration za mtu aliyekufa ni celebration za mtu aliyekufa. Kwa tunaangalia hapa watu wamefanya ujinga mkubwa sana kwenye TV. Kina Christina Shusho. Njaa tu, tabu tu. Anatengeneza Yesu mtoko wa Pasaka. Halafu Diamond ndio pastor. Hapo kuna kitu. Hiyo sasa ndio dalili kutumika nje ya utaratibu. Mwishoni unajulikana. Mwishoni unafanyaje? Wewe ni barua, tunaendelea kukusoma, unajificha, unajificha. Baadaye huwa, yani shetani alivyo, huwa ana tabia ya kukupeleka polepole. Mwanzoni anakupa kama umeheshimika, baadaye anaanza kukushusha mpaka unakuwa mwananzengo, mpaka unakuwa mtu wa hovyo. Kwani kwenye nchi hii kuna mtu alikuwa amepata sifa kama Rose Muhando? Mwimbaji kabisa. Wakati ule simama tembeeni sijui kwa heshima, abudu sijui ifanyaje. Ikiitwa hapo nasema Malkia wa nyimbo za Injili, Malkia siku hizi ni nani? Ana madonda, alishavuta bangi. Matendo yetu katika ulimwengu wa roho yanatokaga mwilini. Shida tu kwa sababu ulimwengu wa roho ni process ndefu ya kukufikisha hapo. Ndio unakuwa jinsi kama ni mzima, lakini umeshafanyaje? Marehemu tu. Yaani Ya kupeleka maiti kutoa mochwari kwenda mpaka kwenye kaburi ndio ndefu kwa watu wenye uwezo. Kama huna uwezo ni haraka, ila kwa watu wenye uwezo wanaweza kwambia tutamzika baada ya miezi 6, lakini ni marehemu tu, eti kufa. Hiyo ni miezi 6 tu ya mazishi. Ndio hivyo hivyo walivyo hawa wenye hela zao na nini, wanachelewesha tu mazishi kwa sababu wanakuwa wanaendelea kujipulizia pulizia nini nini nini, wana uwezo wa kujichoma sindano za ganzi za kiroho wasionekane kama vile wamekufa kiroho, waendelee kudanganya, lakini watu walishakufa. Hali alionayo leo Christina Shusho, hali alionayo leo yule ni marehemu kabisa. Kama pastor amekuwa Diamond, kama huyo ndiye amekuwa pastor anahubiri kwenye madhabahu, basi labda tusubiri, labda sio huyu tunayemsoma huyu mwenye agano lililo bora, kitabu chekundu na cheusi hiki, alafu ndani ndio cheupe. Hapa leo kidesign alikuwa na mambo kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni hatari sana kanisa la Mungu. Najitahidi sana leo, nina muda tu wa kufundisha hii kitu. Nataka tu niwatajie hizi na nitaje kitu kimoja tu. Bwana Yesu atusaidie. Ibada, mifumo ya maisha ya Agano la Kale, usiilete Agano Jipya, inakusumbua, sio bora, ina upungufu kidogo. Anasema mwandishi wa Ibrania, ina mapungufu, inakamilishwa na hili Agano Jipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, tuko pamoja? Ukiona mambo yako hayako sawa, kaa tu, utayeuka tu bure. Huyu mwenyewe mchungaji huyu mliye naye huyu ameacha kila kitu, ameamua kufanyia kazi Mungu. Kwa na uwezo wa kufanya kazi nyingi sana na kutafuta maisha. Chezeni tu. Nyinyi mnazoeka wale wachungaji wanakujaga wamevaa suruali imechoka, au mchungaji anafika hapa analia, mnafikiri analilia nini? Nilisikia habari juzi, nilicheka kweli mpaka nimecheka hata sasa hivi, kwa sababu hiyo story ilinichekesha sana. Mchungaji mmoja alikuwa anafanya kazi kijijini huko. Sasa kazi yake yeye mwanzoni ilikuwa ni kuuza maziwa. Sasa akifika kanisani anakuta washirika wako pale na wahubiri, anasema ibada tutatoa sadaka mwishoni. Si ndio hivyo? Ni sawa tu eti jamani, tutatoa sadaka mwishoni. Sasa akikuta maziwa yaliyobaki, alikuwa labda na hela dumu yale, unajua alikuwa kwenye box yale maziwa yote anayatoa sadaka. Yaani yule pastor kichwa kinafanya kazi, anatoa sadaka. Hapo akiyatoa sadaka mnayapiga mnada. Zile hela anachukua yeye. Hiyo pastor nilicheka hapa sasa hivi nacheka kwa sababu sijawahi kuona toka nimezaliwa. Yaani yule pastor ni kichwa. Yaani anawamsia hapo hapo. Alafu mnakula. Lakini alichekesha kwa sababu sio uchungaji. Sasa washirika pale siku moja kawa wanafanyaje? Wananunua na wao wanakopa, halafu hawalipi. Yule mchungaji akaamua kuacha utumishi. Hadi nimecheka kwa sababu hii story nilivyoisikia ilinichekesha sana, imenirudia tena. Yaani ni kazi sana. Kanisani hatuna kitu chochote tunachokihitaji. Bwana tusaidie sana. Utumishi wetu unapaswa uwe free, yani uwe wazi sana. Utumishi wa Agano la Kale ulikuwa na masharti. Huu uwe kwetu huu ni utumishi tofauti sana. Bwana tusaidie sana. Ya mwisho, Agano la Kale ukilisoma lilivyokakaa, Agano la Kale lilikuwa na ubinadamu mwingi sana, ubinadamu mwingi sana. Agano Jipya lina uungu mwingi sana kuliko binadamu. Kwa hiyo ukisoma vitabu vya Agano la Kale vinautaja ubinadamu, vinamtaja mfalme fulani, vinamtaja mtu fulani, vinazungumza kisa fulani. Ukilisoma Agano Jipya halizungumzii juu ya watu kama hawana Injili, yani hawajabeba kitu cha Mungu. Maana wakati mwingine katika Agano Jipya, Agano la Kale, unakuta tu ni story tu, wakaenda wakalima nao wakavuna.
Nayo ilikuwa ni ubidii, yaani hivyo tu. Katika Agano Jipya akizungumza kilimo anasema mimi ndimi mkulima, eh? Na baba yangu eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akizungumzia kilimo anazungumza katika mazingira ya uungu. Wakati Agano Jipya kilimo kilizungumzwa kama nini? Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi vya ubinadamu, lakini Agano Jipya limekamilishwa na vitu vingi vya kimungu. Huo ndio ubora wa Agano Jipya. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu kama tukiyarudisha Agano la Kale yanakuwa na ubinadamu mwingi. Unaweza ukashangaa watu wanataka walinde ubinadamu. Nikasikia habari ya kwamba kwa mfano kule Ulaya huwezi kuambia watu watubu dhambi alafu wakaja kutubu dhambi. Hapana. Mtu akiona umehubiri vizuri alafu ameona dhambi, kuna chombo fulani cha dhambi yeye anacholeta pale, anampa shemasi kule, sio hata yeye, anampa shemasi, nipelekee, alafu analeta jiwe. Lile jiwe ndio amekuja kutubu dhambi kwa sababu ya kulinda heshima, asionekane pale mbele anadhalilishwa dhalilishwa. Mtu mmoja akasema wakati akihubiri mwingine ana ndevu anazipiga kichanuo ndevu, yaani injili inaendelea, alafu baadaye anaona kama neno limemshika, anatoka anampa shemasi jiwe kule kule nyuma, nipelekee, dhambi zimenizidi, huyu alivyohubiri nimeona mimi mambo yameharibika, naweka mawe. Yule aliyetuhadithia akasema, halafu baada ya hapo wewe mchungaji unaombea yale nini? Ukiombea haya mawe ndio yule amesamehewa dhambi. Huo Agano la Kale hilo. Agano Jipya, aaminie, amen, anayekiri kuwa Yesu ni Bwana, yeye anayekiri, sio mawe yake yakikiri, sio vitabu vyake, sio kitu chochote, sio meseji zake, yeye akiamini. Bwana Yesu atusaidie sana jamani, amen. Ni muhimu sana kufahamu hii, ni muhimu sana kufahamu hii, kuielewa vizuri. Ni tofauti sana, ni agano lililo bora. Hilo agano sasa linatupa mambo gani? Fursa gani tunazipata? Leo tuanze na hii moja kwa dakika hizi chache. Linatusaidia agano Jipya hili linatusaidia sana, linatupa fursa ya kuwa mahali, yani kujikuta tuko mahali ambapo hatukutarajiwa kuwa. Yaani tuliachwa, hatukubariki, lakini tunabebwa, tunajikuta na sisi tumeingia. Maana kama lingebaki agano la kale, sisi huko Afrika haturuhusiwi, maana lilikuwa lina shughuli. Sisi tuliitwa mataifa, Gentiles. Tulikuwa mataifa, tulikuwa watu ambao hatuna maana. Lakini Agano Jipya linatupa uhalali, linatupa fursa sawasawa na wale waliokuwa wameletewa Injili mapema. Tunapata uhalali, tunapata na sisi kufanya kazi sawasawa. Yohana 1 mstari wa 10, waraka wa Yohana 1 mstari wa 10 hadi wa 12, utusomee hapo, ndio mstari wetu wa leo. Tutaendelea na somo hili pole pole, kidogo kidogo, kadri ambavyo Bwana anatupa neema. Hebu twende, Yohana 1:10, 12.